Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tukae vizuri, tukae mkao wa nidhamu wa dua, kwa sababu tunakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu, na Mungu na imani katika dua hii, kila mwenye shida yake na dhiki, kila mtu amekuja hapa na matatizo yake. Mwenye maradhi wako hapa, kuna watu wanataka kuoa, kuna watu wanataka kuolewa, kuna watu wameolewa nyumba zao zina dhiki, kuna watu wanataka kupata watoto, kuna watu wanahitaji maisha, kuna watu wanahitaji kazi, kuna watu wana maradhi ya kishirikina, kuna watu wana maradhi ya kisheria. Kila mmoja na dhiki yake, na itabaki kuwa siri yake yeye na Mola wake. Kwa kazi yetu sisi ni kutoa huduma ya dua kama tulivyotangaza. Dua hii ni bure, haina malipo, na tukasema watakaofika tutakuwa na vitu vitatu. Tutakuwa na haya maji ambayo si maji kama unavyoona. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kombe. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu ambazo zimeandikwa kwa ustadi na umakini wa hali ya juu, then baada ya hapo ikasomewa ruqya, na hii imethibiti kisuna kisheria kabisa, haina mushkeli na wala si shirki. Kwa hiyo hii ni huduma ya kwanza. Huduma ya pili, haya ni mafuta. Haya ni mafuta. Mafuta haya ni mafuta ya zeituni kama tulivyoeleza juzi na jana tumejaribu kufafanua. Zeituni ziko aina tatu, na haya sio yale watu waliozoea mafuta yanachanganywa alimiti, kibiriti, upele, sijui kitunguu saumu. Hii ni zeti pure, haitakiwi kuchanganywa na chochote kile, ili iweze kumlalua shetani, ili iweze kukimbiza uchawi, ibatilishe sihiri. Na unapotumia haya kwa mwanamke ambaye yuko kwenye ada yake ya kawaida asiyatumie. Mtu anayefanya uchawi, sio ushirikina. Uchawi nafikiri mnaujua, Wale watu wanaoruka usiku wanakuwa nyau nyau nyau, usiyaguse. Ukigusa shauri yako. Kama ni mchawi, tuelezane ukweli, sababu Waswahili kuna lugha wanasema ukitaka kuona umeme kamata waya, taluka tu. Kwa hiyo mtu wa pili alielewa pombe mabwana, atakiwi kupaka, si ndivyo Sheikh? Mtu wa tatu, mtu aliyefanyaje?
Uwe kwenye ada tayari
Mtu wa tatu ni mtu gani Sheikh?
Yaani asiyeguse isipokuwa itapaka.
Mtu wa kwanza mchawi, mtu wa pili mlevi alielewa pombe, mtu wa tatu ni mwanamke ambaye yuko kwenye ada yake.
na mwanamke.
Niko sawa sawa sheikh wangu? Mashaallah. Na hii ni fusho. Tunaposema fusho ni dawa maalumu, ni majani maalumu ya miti hii inayotoa mafuta haya na ikachanganywa na miti ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya vitabu na Mtume akaieleza katika ulimi wake. Utakapochukua hivi vitu vitatu utavitumia kwa utaratibu unaofuata. Asubuhi utakuwa unachoma ndani ya nyumba, unapaka mwili mzima kama mafuta. Hii unakunywa kidogo kidogo tu, fundo moja pap, basi. Hii unapopaka usipake mafuta yoyote, mwili wako utakuwa safi tu. Lakini utakapotumia haya mafuta, hatua ya kwanza utaona mwili wako unakuwa mzuri tu, mwepesi, lakini baadaye unaweza kusikia mwili unachoka sana, mwili unauma. Wewe paka tu, usiache, kwa sababu tunaotoa ni uchawi mwilini au shetani. Ni sawa na mimi nimkamate huyu bwana alafu watu waje wao wananitoa kwa nguvu, lazima naweza nikaacha maumivu kwa huyu. Kwa ndivyo ilivyokuwa shetani na sihiri imeshagandamana mwilini mwako. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani au jini anatembea kwenye mishipa ya damu. Sasa kumuondoa jini mwilini si jambo la masala, watu wanafikiri ni jambo la mchezo, si jambo la masala au kuondoa uchawi. Na mtu anapokuroga analoga kwa manuizi, na anapokutumia jini anamtuma kwa manuizi, anamwamuru kabisa, wewe jini unakwenda kule, usirudi mpaka umemalizana na ule mtu. Sasa ukiona wewe ufi, Mwenyezi Mungu tu ametaka usife. Lakini makusudio ya shetani, ya jini, ya uchawi ni kukuua. Kama sio kukuua, kukupa dhiki.
Yaani wewe uishi kwa dhiki tu, kwa tabu tu, kwa majuto tu, kwa matatizo tu, basi mchawi anaona raha sana. Na ndio maana wachawi wana roho mbaya kuliko hata simba, kwa sababu simba anakuuma, anakuua kukufanya kuwa kitoweo, lakini mchawi anakuua, hakuna hata anachopata. Anakupa dhiki, anakutesa, hakuna hata anachopata. Na mchawi akimbiwi. Watu wanaodanganyeni, mtu anakudanganya kwamba hapo wachawi wamezidi, tuhame Unguja twende Pemba, unaye. Mimi nimewakimbia Pemba nimeenda bara, unaye. Mchawi akimbii mabwana. Ila ni kuomba Mungu atulinde. Huu ndio ukweli. Na hakuna mwanadamu anayeweza akasema mimi nitapambana na wachawi, ni uongo. Ila Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kupambana na wachawi, sababu hata mitume walikwama mpaka Mungu alivyowasimamia. Mungu alivyowaacha walipata matatizo. Nabii Musa, kwa sababu tukimsema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema waongo, mtume alilogwa na ndio maana alipoteza mwili. Hata Musa kwenye kisa cha Firaun, kisa hiki ni mjarab, ni kisa mashuhuri sana hata kwenye Biblia kimo, alipopambana na wachawi wa Firaun. Tena Firaun alifuata wachawi kutoka mashamba, au sio shehe wangu? Kwa sababu shambani ndio nakaa wachawi wengi. Mjini utamloga nani? Kila mtu yuko bize, uwezo kujua mtu. Sababu ili umloge mtu lazima umjue. Mimi siwezi kumloga mzee, sijui anatoka wapi, jina lake silijui, la baba yake silijui, la mama yake silijui, ukoo wake siujui. Kijijini watu wanajuana, kwa kukuloga ni rahisi. Na Zanzibar watu mnajuana, kulogana ni rahisi. Natumia hata jamaa yako karibu na kwambia bana, yule mtu nifuatilie, anapokanyaga tuchukua unyayo wake niletee. Akikanyaga tu chukua pale alipokanyaga udongo wake niletee. Au mfuatilie niletee nguo ya ndani ya yule mama. Au niletee nguo ya ndani ya yule kijana, umekwisha. Niletee mtandio wa yule mama, umekwisha. Sasa mjini utaweza vipi? Umekutana na mtu posta huko Kariakoo, umekutana na mtu yuko darajani huko, utamloga vipi? Humjui, akujui. Kwa ndio maana wachawi wengi wakawa wanakaa mashamba, na watu wa mashamba wanakuwa na roho mbaya sana kwa sababu ya vitu vitatu. Mtatusamehe, sio kila mtu, naomba mnielewe, kwa sababu tusiseme watu mashamba. Kwanza Zanzibar hakuna shamba. Zanzibar kuna shamba? Hamna, ila wanaita shamba tu kama kujifurahisha. Hakuna shamba, shekhe wangu. Shamba ziko bara. Nyumba moja iko hapa katikati, kuna kilomita nzima. Unakuta nyumba, kuna shamba kama eka 20 nyumba, tena sio nyumba banda juu na nyasi, chini kuna tope. Sasa Zanzibar hakuna nyumba hizo. Uliwahi kuona kijijini kuna kuona bati? Shamba kuna bati, kuna umeme. Zanzibar paka mashamba umeme upo. Kwa Zanzibar shamba hakuna. Inapokusudiwa shamba ni mashambani kule kwa watu wajinga kabisa kule vijijini. Unamkuta mtu akikosa kumloga anaamua hata kuloga mazao. Ukilima yanakauka. Ndivyo mchawi tu alivyo, analoga hata mazao. Akiona wakati wa mazao hamna, ni kiangazi watu wameimbua, analoga mifugo. Ng'ombe wakizaa watoto wanakufa, mbuzi wakizaa wanakufa. Ndio kazi ya wachawi, kuleta uharibifu tu. Akiona hata mifugo hamna, kuna mtu amefunga kama mashine kaunga, analoga mashine ya kusagia mahindi. Yaani mradi dhiki tu ingie mtaani. Hii ndio kazi ya wachawi. Au anakuloga we ukose mke, anakuloga ukose mume, basi wachumba wakija wanaondoka. Basi yeye anaona raha kabisa. Ukiona mtoto wako amesoma yuko mjini, akija kukuletea vijimikate viwili vitatu baba au mama, yeye anaumia. Akikuletea kakanzu, yeye anaumia. Mwangalieni bwana Abdalla siku hizi anabadilisha kanzu, eti ajifanya alisomesha. Sasa ngoja tumtie adabu. Basi hii ndio kazi ya uchawi na wachawi. Na ndio maana katika mazambi mabaya jamani, yako mazambi saba Mtume amesema miongoni mwa dhambi ambazo hatupaswi kujiingiza ni dhambi ya kwanza ya uchawi, ya pili ya ushirikina, ya tatu kula mali za yatima. Ni Mtume ndo kasema. Ya nne kuwasingizia watu wema kwamba wamezini. Ni mambo ambayo hayafai. Mazambi saba ya mtu anaweza akamwangamiza siku ya Kiyama, miongoni mwao ni hayo.
Wewe unamwona mtu mwema umjui, binti wa Kiislamu kavaa baibui kwa husuda yako unasema huyu binti mzinifu sana huyu. Huyu binti mzinifu sana. Sheikh, unao ushahidi? Au unamwona kijana kavaa kanzu tu labda ni mchangamshi pale mtaani, huyu kijana mzinifu sana huyu. Yaani kwa husuda yako tu. Sheikh, huyu kijana ndio unao ushahidi? Ah, huyu mzinifu tu. Namwona kila siku anavaa jinsi anapendeza. Kwa nini kijana anakuwa namna hii? Vijana inatakiwa muwe una suruali ya vilaka, una t-shirt ya kilaka, yeye ndo anaona raha. Kimwona kijana kavaa jinsi kapendeza, lakini kupendeza kwa kijana anafanya ibada, yeye hapendi. Sasa kijana mzinifu huyu ni dhambi kubwa sana. Ni miongoni mwa dhambi ambazo zinaweza zikatuangamiza siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, baada ya kisomo hizi dawa zitakuwa na gharama yake, tutakupeni maelekezo hapo inshallah, mtachukua kwa utaratibu baada ya kumaliza dua hii, tuseme inshallah. Kwa hiyo dua inasomwa na Alhabibi Sheikh Mudathir kama kawaida yetu, na nafikiri wengi mnamjua kwa wale ambao mmeshiriki katika visomo vyetu. Atasoma kisomo hapa inshallah, then baada ya kisomo atafanya dua, kwa sababu kuna kisomo na dua, watu wanachanganya. Kisomo tunasoma aya za Mwenyezi Mungu zile muadhatain, na inasoma surati Yasini kwa utaratibu maalumu, sio kusoma tu kama tunavyosoma labda kwenye hitima au kwenye maulidi. Kwa utaratibu maalumu. Ni sura gani nikisoma muda huu inaweza kumsumbua jini? Sura gani nikisoma muda huu inaweza kaangamiza uchawi, ikamfanya huyu binadamu akapona, huyu akaondolewa matatizo ya dhiki, huyu ndio kawaida ya Qur'an, sio mradi kusoma tu kama madrasa. Dua gani tukiiomba muda huu Allah atatusikiliza maombi yetu? Kwa sababu hatuwezi kuwa na dua moja kama uniform ya shule au kama kanzu hapa mimi nimevaa nyeupe, huyu nyeupe, huyu nyeupe. Haiwezekani. Kila mmoja hapa na matatizo yake, na matatizo sio uniform kwamba yote yafanane, never. Kila mmoja ana dhiki zake. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu ndugu zangu katika imani. Hapa tupo ni Zanzibar na ni kisiwa cha Waislamu wengi. Sasa nina mkabidhi ndugu yangu Mudathir ili aweze kuingia kwenye kisomo halali kisichokuwa na ushirikina wala makando kando. Na naamini kwa dua hii watu watapona. Mimi naamini hivyo kwa 100%. Hata kama una ndugu yako yuko nyumbani, yuko nje ya nchi, yeye aweke nia inshallah, atahitaji huduma hizi, tutamtumia kwa DHL, kwa vyovyote tunatumia Uingereza, Omani, Saudia, Dubai, Amerika, Germany, tunatumia watu, maelfu ya watu wanapona. Kwa hiyo Sheikh Mudathir, tafadhali mashkura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Inshallah, baada ya maelezo ya shekhe, naomba nitoe utaratibu wa dua. Tutaanza kwa istighfar na tutaendelea na baadhi ya ayat katika Qur'an na mwisho tutafanya dua. Kila tukifika kwenye kituo fulani tutapata nafasi ya kuweka nia zenu.
Inshallah.
Kwa hiyo kwa muda huu tutafanya istighfari, alafu nitaendelea kusoma hizi aya. Yule atakayekuwa anafahamu anaweza kusoma, siyeweza kaa kimya, then tukifika sehemu ya nia tutaambizana inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah. Nastaghfirullah, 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 Allah, nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول ما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي وهو على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله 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 العظيم. ربنا اعف عنا ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. نعوذ بالله تامة من شر ما خلق. نعوذ بالله تامة من شر ما خلق. نعوذ بالله تامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله رب بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. رضينا بالله رب بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضينا بالله رب بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم ونبيا. بسم الله والحمد لله الخير وشر مشيئة الله. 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 آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا رب اعف عنا ومه الذي كان منا. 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 يا ذا الجلال والإكرام أمتنا لدين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على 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 الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على.